Mr. Speaker, mimi naitwa Nuru Okanga, Simba ya Kakamega West, Kakamega na si Kakamega peke yake. The all five count in Western. Kijana ambaye ni mkakamavu, Mr. Speaker. Aspirant wa 2027 pale Orera Ward, ambaye pale kutakuwa na kivumbi. Ruto anataka kujua hiyo ward election itaenda aje, Mr. Speaker. And Mr. Speaker, mada imekuja kwa flow, mada tatu na nitaenda nazo mbio. Kijana yetu Edwin Sifuna, imekuwa muda mrefu Mr. Speaker, pale Western viongozi wanachipuka, wanaanza kupigana, hawaelewani. Serikali inatuma pesa kwa viongozi kadhaa, wanaanza kung'ang'ana, inabidi walio wanagawanyika. Natembeya alikuwa juu, Sifuna pia akatokea, na Natembeya akaona Sifuna ni ndugu yangu na Waluhya bado wanahitaji mwelekeo, na wale watu wamebuild Sifuna ni ODM, kumtoa kwa SG, kumtoa kwa kamati na kumtoa kwa kiti yake ya Senate yenye baba mwenyewe alimpea na mikono yake. Wao unafikiria Raila mahali amelala na mnateza Sifuna, na Sifuna ndiye alienda kuchukua spirit ya Raila Odinga pale India. Mnafikiria hiyo spirit inaweza ingia kwa Oburu ama inaingia kwa Sifuna direct? Sifuna ndiye alibeba Raila Odinga na Sifuna ndiye alishukisha Raila Odinga pale Jomo Kenyatta. Sio hiyo ni automatically spirit ya Raila Odinga iliingia kwa Sifuna. Mr. Speaker, nani nyamaza. Wewe umesoma na una hekima. Ungefanya university ungekuwa mtu akili sana.
Tell them, tell them.
Mr. Speaker, sisi kama Waluhya tumejipanga na kijana yetu ambaye anaitwa Edwin Watenya Sifuna.
Sifuna.
Na ndio tumesema pale Western, sisi kama Waluhya, Mudavadi alikuwa deputy president, vice president.
Alikuwa vice.
Nani pale Moody Awori alikuwa vice. Wamalwa kijana alikuwa vice. Ile kitu hatujai kalia ni president. Sisi hatutaki deputy president sahi, tumeambia Sifuna. Na sisi kama Waluhya, Kakamega County tuko na wananchi 1.1 million au 1.1, nimewaambia hapa kwa kamera. Kila mtu atumie Edwin Sifuna 10 10 10 10 10 10 ya campaign. Sisi wenyewe tutachangia kijana yetu atembee Kenya mzima, atafute marafiki.
Sasa baba alichangiwa.
Na Mr. Speaker, sisi hatuchagui mtu kwa sababu amejenga ghorofa, ati kwa sababu amejenga boma the best. Tunachagua mtu kulingana na akili ya mtu. Barack Obama akiwa Amerika, akiomba senator alikuwa anavaa mtumba pale Amerika. Manifesto yake wazungu waliamini wakampea senator. Kutoka kwa senator president tamu ngapi? Mbili. Sifuna hii miaka ako nayo ni ile Barack Obama alikuwa nayo. Sisi hatutaki ODM ianze kusukuma Oparanya. Mr. Speaker, umeoa wanawake watatu, umeweka kwa boma, umekaa nao miaka 10, wajaishika mimba. Umetembea nje, umepata kamsichana, umeweka, umekula yeye ameshika mimba, umeleta kwa boma wanawake watatu hawa wanaambia huyu mwanamke ambao umepea mimba ati wewe usizae, ngoja mimi nishike mimba, na umekaa na yeye miaka 10 hajaishika mimba.
Umenyamu kitu.
Hivyo hivyo ndio Wetangula na Mudavadi wametufanya Western, wajaishika mimba ya Waluhya. Edwin Watenya ameshika mimba na anataka azae. Wacha Sifuna azae, wewe Mudavadi ngojea 2032 ndio uzae. Final, Mr. Speaker.
Tumbo yake kwanza ni kubwa, atazaa wapi?
Mr. Speaker, final. Nataka niambie zile vitengo zimesimamia usalama. Aden Duale ni waziri na inafaa jitambue. Hii serikali imechukua watu drop out, imeweka kwa vitu kubwa kubwa zile ziko na maana. Aden Duale atuambie yeye ni waziri wa afya, alipata marks gani standard 8 na alipata grade gani form 4?
Yeye sio daktari. Kwanza yeye anakula Chavez. Sasa daktari kula hadi Chavez.
Na mambo nyamaze bwana. Mambo ya Aden Duale kuambia Wakikuyu ni mafisi, na anasema ya kwamba ati before aende pale ukimuita lazima Gachagua aende kwanza. Gachagua hakuna kitu aliongea mbaya. Gachagua alisema Ruto alikuwa na viongozi wale ambao wanataka kupindua serikali, na hiyo ilionekana, Mr. Speaker. Na mimi nataka niambie watu wa ODM, hamwezi demand mpewe deputy president na hamna namba. Chukueni Oburu akuwe deputy president wa Ruto. Mwache kusumbua Oparanya na pressure.
Ataenda India.
Oparanya pia ataenda wapi?
India.
Oparanya pia wewe pale Western, Mr.
Buru ataenda India.
Speaker, mimi nakuashua mtu yeyote anataka kitu Western na anakuja bila kusema mimi ndio Sifunated ama mimi ndio Sifuna. Historia inajirudia kama 202. Wakati walipewa Malwa kukuwa makamu wa rais, mtu yeyote alimpinga alienda nyumbani. Ukikuja Western bila Sifuna, na nyinyi watu wa Nyanza tumewasupport sana, ni time yenu kurudisha mkono. Venye Raila Odinga alienda bila kukalia hii kiti, wacha Mulia akalie, tuunde hapa Western, tuwapee kazi, tuchukue kampuni ya samaki tuwarudishie, mkue mnachukua samaki mzuri, msiletee hapa Mount Kenya wakague, nyinyi wenyewe mkagulie pale Nyanza. Samaki haziwezi toka Nyanza zikuje zikaguliwe mahali hakuna mtoni. Mujipange kwa hii serikali. Thank you, Mr. Speaker, and I rest my case. Wewe enda kwa hoteli upige press huko.
Buru ataenda India.
Wewe enda State House ufanye prayers. Ah, uongei. Order.
Chief tribalism.